On the corner.
Taifa linalo taarifa leo niko na Harmorapa maeneo fulani vya Sinza, nimekuja naye kupiga story. Mzee Harmorapa ni aje?
Mungu anasaidia.
Mishe ni aje mzee?
Guda guda.
Nadhani Harmorapa wewe umeona zile picha ambazo ameposti Wema akiwa na bwana wake mpya, walikuwa kitandani afu mwenyewe umeliona ile jicho lilikuwa nyanya mzee. Wewe kwanza unaizungumziaje ikiwa kama mmoja ambaye unampenda Wema na hata birthday ulimpelekea zawadi? Unaizungumziaje kuhusu swala hili mzee?
Ah, korofi huo bosi. Ah, in short kwamba nini unajua? Kwanza mimi naona kama kwanza siamini cha kwanza. Na kama kweli naona kabugi. Unaona? So sasa kama kabugi unajua in short kwanza bado hawaendani, unaona? Yaani hawaendani, so bora tu unajua ile angeruka na Mnyamwezi mimi Harmorapa ambaye waga siku zote yani kilio changu anakisikia unajua. Mpaka nikakubali, nilikuwa niko hospitali na umwa mzee na nikajikongoja ile na kiua changu nini kampa madam nini. Lakini ndo vile sasa najua.
Kwa hiyo Harmorapa unavyotaka kusema kwamba Madam Wema amebugi kumchagua mshikaji?
Kama ni kweli kwa sababu mimi naona kama picha picha tu anatengenezea tengenezea vitu tu ili radi, lakini ni uhalisia ni si haupo. Ila kama ni kweli naona kabugi sana tena futi 100.
Au sio?
Haipendezi unajua ndani.
Okay. Wewe kama leo nikupa nafasi ya kumshauri Wema, una kipi cha kumwambia?
Binafsi cha kumwambia yani labda hususan tu nirudie tu kwa maelezo. Kama ni kweli ndio hivyo ninavyosema amebugi. Ila kama sio kweli mazingira fine, lakini at sometimes usitake kujicholesha kwa kitu ambacho watu wanakuchora tu afu wanakupuuzia na mwisho wa siku inakushushia credit. Na maana kama ameamua vile kwa ajili ya kujicholesha, ili watu wanamchora afu mwisho wa siku inamshushia credit. Unajua lazima uangalie mtu gani unatoka nao na nini na nini, unajua zile. Unaangalia mfano ukimchukua Handsome Boy Harmorapa, mtu mwenye mela Handsome Boy Harmorapa.
Oh, okay. Rudia tena mzee hapo. Nani?
Unaona ukimchukua inakuwa fresh kwa sababu hivyo yani, na kwa sababu watu ukicheki nini big big name, so kwa hiyo hivyo. Lakini sio unamchukua mtu ambaye si unaweza ukasema si huyu sana, lakini au yuko yani katokea tu labda sehemu fulani kama msituni hivi afu kaja mjini kavamia mji, unajua ile inakuwa so poa, it makes sense.
Harmorapa, kama leo unapata nafasi ya kujiunga WCB, ungependa ujiunge WCB Wasafi?
Hapana, siwezi kujua.
Kwa nini mzee?
Sababu sijaona kitu ambacho kinanishawishi kujiunga au hamna mapungufu ambayo ninayo kusema nikijiunga nitapata unafuu. Unaona, kwa sababu ukizingatia naona in short kwanza najiweza, unajua, afu nikicheka mimi mwenyewe jina kubwa, unajua kama labda kama wao, unajua japo ndio wale wapo kitambo nini kwenye game na nini na heshimu kama hivyo, lakini kwa jina tuna yani ile
Mko lenki sawa, lenki sawa.
linki zinagusana gusana hivi. Sasa nikisema niende huko nihisi kama nitajipotezea muda pia, nitahangaika hangaika tu bure.
Okay, Harmorapa, we mziki hadi sasa umekupa nini na unafanya show ngapi kwa wiki?
Kwa mziki kiujumla umenipa in short, kwanza nashukuru Mungu. Unaona pia yani naweza nikasema da, ila sema kuzungumzia sio poa sana, lakini
Weke wazi wapenzi, unataka kujua Harmorapa sasa hivi anamiliki nini katika mziki na show yake anafanya bei gani mzee?
vitu ambavyo namiliki siwezi kuvizungumzia sana pia na hilo, lakini sio tunapiga tu tukiamuaga kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu, unajua yani huwezi kupumzika yani. Unaona, so kwa hiyo hivyo tu Mungu ana bless, nashukuru Mungu kwa hilo. Tuko fresh, tunaishi sehemu nzuri, tuna usafiri mzuri nini, maisha yanaendelea yani.
Okay, kama leo kimfano msanii anataka collab na wewe, thamani yako inaweza ikafika bei gani yani kama anataka kushirikisha katika wimbo wake?
Collab hatuwezi kuizungumzia hapa, ila tukichekiana tunazungumza, tukiafikiana fresh tunafanya.
Yeah. Kwa hiyo lakini collab zinaruhusiwa, sio kama mtu anataka kufanya collab na Harmorapa, nafasi ipo.
Yeah, nafasi ipo na ndio hivyo tutaongea pia. Yeah.
Harmorapa, katika nyimbo yako mpya hii ambayo umeitoa, nimesikia kipande kama umemzungumzia Rich Mavoko. Ilikuwaje ile mpaka ukamzungumzia Rich Mavoko katika nyimbo yako?
Wanasema kwani vipi majirani vipi, au Mavoko anashindia pipi, mbona amekonda sisiki mziki, au umemponza ustawa wiki, yamekufika hapa. Unajua ni nini unajua? Yani in short kwamba Nikimzungumzia Mavoko, unajua Mavoko inafahamika alikuwa wapi, au sio? Ya, alikuwa upande wa WCB, unajua zile. Kwa hiyo alivyokuwa ipo kule, yani unajua kwamba mtu fulani unaweza ukaenda sehemu fulani, kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba siwezi kwenda kwa sababu sijaona mapungufu ya kusema ni au sababu ya kunifanya niende. Unaweza ukaona unaenda sehemu ili ufanikiwe, lakini mwisho wa siku ndo unazidi kuwa chini. Ndo ambacho labda nikasema kimemkuta Mavoko. Ndo maana hata mimi waga kwenye ngoma zangu au ngoma yangu ile, pale niliposema hivyo, na maana kwa sababu ni hip hop waga tunaongeaga ukweli.
Sawa sawa.
Yaani ni ukweli mtupu, sio kama siasa za bongo, au sio? Useme kwenu una benzi wakati jumba la udongo.
Au sio?
Kwa hivyo tu, kwa yani kwamba ile saa unamkuta jamaa alihisi kwamba akienda pale ndo atazidi kuwa juu, lakini mwisho wa siku amdrop, afu saizi anakuja ile ndo anataka ajikamwe kamua penye, lakini ukicheki miezi 6 nyuma au kipindi ameenda kule alikuwa yuko shavu mnene, saizi mwanangu ani da mimi mwenyewe bonge.
Amedrop. Kwa shavu.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa
Okay, harmorapa. Kuna star ambaye ashaye kufuata DM kukusumbua masuala ya mapenzi nini?
DM hazikosi mzee, DM ni nyingi. DM ni nyingi, ila tu
Unaweza kututajia mzee, unaweza kututajia nani na nani?
DM ni nyingi kwa sababu saizi kuna washa data, kuna dude songo mpya, kwa hiyo lazima ziko ni ila tuwezi.
Tutajia wale mastaa ambao wamesha kufuata DM na kukusumbua masuala ya mapenzi. Tutajie hata mmoja mzee.
Huo ni ugomvi. Huo ni ugomvi.
Wewe ni mgomvi mzee.
Tataja siku nyingine.
Au sio? Bwana huyo niko na harmorapa leo maeneo fulani ya Sinza, nimekuja na kupiga story bwana. Hii ni Cheni Online TV. Harmorapa, hebu waambie wapenzi wasisahau kusubscribe Cheni Online TV mzee.
Ya wapenzi watazamaji wa hii channel ya
Online TV.
Cheni Online TV, wasisahau kusubscribe, au sio, ili kujionea matukio kila siku, maana ni hivyo tu inafanya poa na nini na nini, na search matukio yote, na search ma event, yani kila kitu ambacho kinaendelea mjini.
Au sio?
Kwa hiyo usipitwe na matukio.
Okay, umetisha sana harmorapa. Mimi asante, niseme asante tu kwa time yako mzee baba.